Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Ramadhani Karim, Ramadhani Karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku bora kwangu na kwako pia, tumekutana tena katika Ramadhani Quiz, ambapo kama ada hutembelea mitaa mbalimbali kuuliza swali mbalimbali kwa mbalimbali, na pindi tu ukibahatika kupata mojawapo ya swali langu, basi unabahatika kupata walau chochote kutokea hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na tukihisaniwa na Fatul Jasad, maji bora kabisa ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Maji hayo hupatikana sehemu moja tu nchini Tanzania, kama vile ambavyo unaona kwenye klipu zangu mbalimbali. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake. Ni maji ambayo ndani yake kuna mchanganyiko wa maji aina saba. Leo tuko eneo hili la Mbagala hapa rangi tatu, na kama ambavyo unaona nyuma yangu, hii ni stendi ya mwendokasi ya Mbagala rangi tatu. Nikifungua hapa, lakini mara tu nikipanda pale darajani eneo hili la Mbagala. Mbagala sasa hivi kuna daraja bwana, utaliona daraja na nitapanda pale, nitafanya interview na watu wawili watatu ili na wao waweze kujibu maswali yangu, waondoke na maji dawa haya. Maji haya bei yake ni kubwa sana pale katika kituo cha dua cha Firdaus Dua Center. Lakini wewe kwako tunatoa kama zawadi pindi tu ukiweza kujibu swali langu vyema. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi na Habib Mungia. Twende hatua kwa hatua. Ramadhani Quiz 1445 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hapa niko juu ya daraja la Mbagala rangi tatu, ambapo kama ulivyo ada na utaratibu, sehemu ambapo mwendo kasi anapita, daraja liko juu kwa ajili ya usalama wa watembea kwa miguu. Niko hapa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani Quiz, na mara tu baada ya utambulisho wa salamu yangu hivi, leo niko mtaani kwako katika kukuuliza swali, na mara tu ukibahatika kupata swali, maji haya Fatul Jasad, maji haya yanakuhusu kama zawadi, ni bure, tutakupa bure leo. Tuko mtaani kwako, crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa na tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Swali la leo, pengine wewe unafuatilia matangazo haya mubashara. Swali la leo ni swala gani Mtume alikuwa anapenda kuiswali kabla hajalala? Narudia, swala aliyokuwa akipenda kuiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajalala ni swala gani? Wewe ni kunipa jibu tu, na hapo nitakupongeza kwa maji haya Fatul Jasad, maji bora yanayoondosha maradhi kwenye mwili wako. Mimi ni Alhabib Mungia, nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Director Vasha, dereva wetu ni Kundecha Hussein, tukiwa tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tumefika salama, lakini matangazo hayo unayapata vizuri, sauti zimetulia. Kwangu mimi nakwambia Alhabib Mungia, Ramadhani Quiz. Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama ambavyo nimekuambia awali, leo tumetembelea eneo hili la Mbagala rangi tatu kwenye daraja hili ambapo mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kama hivyo ambavyo unaona tumekutana na mama huyu akifanya biashara yake ya unga huu wa muhogo maarufu kwa ajili ya unga wa uji wa futari. Ndio tumemkuta hapa akiwa amekaa hapa anasubiria wateja wake. Labda dada, salamu aleikum.
Waalaikum salaam.
Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mwajuma Isa, mkazi wa Charambe.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga?
Nimefunga.
Bi Mwajuma, naomba nikuulize swali moja tu, endapo utapata nakupa zawadi hii ya maji, sio mafuta, haya ni maji. Nikuulize swali langu dogo tu.
Niulize.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kabla ya kulala anapenda kuswali swala gani?
Sijajua.
Bi Mwajuma anasema yeye hajajua Mtume alikuwa anapenda kuswali swala gani kabla ya kulala. Hebu ni maki hapa pembeni yake kuna majirani zake hawa. Warembo, habari zenu? Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amina.
Umefanikiwa kufunga siku ya leo?
Sijafunga.
Kwa nini tena mrembo hujafunga?
Mimi mwanamke niko kwa siku hatari.
Oh, pole, Mungu atakufanyia taafiki.
Amina.
Tuko pamoja.
Asha.
Ramadhani karimu kwako.
Sha.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Namuona ndugu yangu hapa yuko kwenye biashara hapa akiwa anauzauza vibanio, lakini dawa za miswaki na mambo kadha wa kadha. Alhabib, salamu aleikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, shehe umefunga?
Naam.
Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kila mtu amefunga, lakini kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi kabla hajalala hupenda kuswali. Alikuwa anapenda kuswali swala gani kabla hajalala?
Mara nyingi huswali sana, wa kwanza baada ya kuswali swala ya Isha, anaswali suna za hizi za nani hizi tarawih, baada ya hapo anakuja witri na zingine zingine alizokuwa anapendelea pendelea.
Naam. Naam. Jina lako nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Suleiman Hamisi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati nafungua kipindi nimekuambia swali langu, Mtume Muhammad hupenda kuswali swala gani kabla hajalala? Ndugu yangu hapa Bwana Suleiman amenitajia vyema, hakukosea hata kimoja katika kile ambacho nimeanza nacho katika swali langu. Suleiman, haya ni maji. Hii ni zawadi kwako, sio mafuta. Hayo ni maji. Maji haya ni maji dawa. Kwanza unakubali kuyapokea?
Nimekubali.
Maji tiba.
Inshallah.
Ndani ya chupa hii kuna mchanganyiko wa maji aina 7. Maji haya matumizi yake yameandikwa hapo, lakini kwa kifupi tu ni maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Muda wa kufuturu ukifika, kunywa walau robo ama vifuniko vitatu. Muda wa kulala usiku, kunywa robo ama vifuniko vitatu. Ndani ya siku 3 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utajionea mabadiliko kwenye mwili wako. Lakini pia nakusaidia kwenye biashara, unaweza kumwagia mwagia tu kidogo kwa ajili ya kufanya biashara yako, wale wanaokuonea jicho baya. Maana sio kila mtu anapenda kufanya biashara, mwingine hapendi. Maji haya yanatoka pale Kongowe kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Unamfahamu huyu mtu?
Sana. Namsikia sana kwenye redio.
Hujafanikiwa kumuona kwa macho?
Na mna sana nimuone.
Ikitokea umeonana naye uso kwa macho, ungependa umwambie nini?
Ninayo mengi sana kumwambia.
Dogo tu la kwanza.
Ili itakuwa nyeti shehe wangu nikwambie. Nitakwambia
Sharif Firdaus huyu mwamba anakujua sana, lakini anasema ana mengi ya kukwambia. Hana moja, anayo mengi. Na umwambie walau dogo, tutasema hapana, anayo mengi ya kukwambia. Basi nikutakia Ramadhani karimu ndugu yangu.
kila la heri. Na wewe pia.
Amina, amina. Amina.
Inshallah.
Labda ndugu yangu hapo nikija kwako na wewe. Jina lako nani na ni mkazi wapi?
Kaifa bin Jafari.
Naam.
Kaifa bin Jafari.
Umefanikiwa kufunga Sheikh?
Inshallah inshallah.
Ndani ya mwezi huu leo ya ngapi?
Leo mwezi 16.
Mwezi 16. Jafari, mbona unazirusha sana? Mbona unazirusha sana?
Basi takuwa 15 maana si hapa nyingi wengine wameanza Jumatatu. Kwa hiyo kuna wengine wameanza Jumanne, atakuwa mwezi 15.
Unabahatika kwenda msikitini walau kuswali tarawih?
Bado sijamulia.
Unategemea uende kwa swali tarawih ikiisha Ramadhani?
Natamani tena tena sana.
Swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Swala tarawih.
Ina adhana ngapi?
Sifahamu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na maswali ni madogo tu kama hivyo ambavyo tunauliza. Ukibahatika kupata swali na kupa maji dawa haya ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Mimi na Rabi Mungia, leo niko Mbagala rangi tatu. Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado niko eneo hili la Mbagala rangi tatu hapa ambapo nimekuta kaka zangu hawa wanajitafutia riziki zao zilizo riziki za halali, lakini wao biashara kuu ni kusafirisha abiria kutoa eneo moja kuwapeleka eneo jingine. Nianze na ndugu yangu hapa akiwa anasubiria abiria muda wote, maanake jioni nakaribia hii kufika na muda wa kufuturu nakaribia kufika, nasi tuko hapa walau kuweza kupata mawili matatu kutoka kwao. Ndugu yangu, jina lako?
Naitwa Shomari Kasimu.
Sheikh, naona umechoka, Ramadhani imeanza kukuchosha mapema.
Hali ngumu, unaona?
14 leo.
Mambo mazito hapa, mambo magumu.
Mambo magumu vipi yani?
Riski imekuwa ngumu kinyama ni hapa.
Sheikh Uthman, umefunga?
Nimefunga.
Labda swali langu ambalo kama nimelitambulisha awali kwamba swala ambazo anapenda kuswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajalala. Mtume alipenda kuswali swala gani?
Maswali yako mengi sana. Swali.
Naam.
Swala siku tano tu, soko
Swala alizokuwa anapenda kuswali Mtume kabla hajalala. Elewa swali langu, kabla hajalala, sio akiamka, kabla hajalala. Yani sasa anataka akalale, lakini alipenda kuswali swala gani ili alale?
suna.
Yeye anasema anapenda kuswali swala ya suna. Jibu langu liko pale mwanzo, sio hili. Endelea kufuatilia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hapa nimemkuta kaka naye na umri wake huu tukiwa tunashabihiana kidogo, anatafuta naye riziki iliyokuwa ya halali. Alhabib, jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Abdara Rajab, mkazi wa hapa hapa Mbagala.
Saumu ipo?
Hapa hapa Mbagala.
Saumu ipo mwilini?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mbona unavuja kijasho namna hiyo?
Tunatoka juani shekhe, toka juani kuja kivulini hapa lazima jasho litoke.
Tuko katika kipindi hiki cha mfungo, lakini mara nyingi hupenda kuwafuata Waislamu wenzetu, waumini wenzetu katika kubadilishana mawazo na kuulizana maswali ya hapa na pale, hususan katika dini yetu ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajalala usiku alipenda kuswali swala gani ili alale?
Aha. Nafikiri Mtume yeye alikuwa akipendelea sana baada ya salati na Isha kuna swala ile ya sunna. Baada ya sunna ndo analala.
Na nyingine labda kwa kuongezea.
Salati subhi.
Muda ule ule tu kabla ya alfajiri.
Muda ule ule tu.
Kabla alfajiri.
Muda ule ule kabla alfajiri.
Yani swala kabla ya alfajiri kuna swala nyingine ambayo akipendelea sana.
Yaani pale pale kabla hajalala, maana alfajiri ndo anaelekea kuamka huko Sheikh.
Ndio.
Alfajiri anaelekea kuamka.
Maana kishaamka kisha swali alfajiri maana yake kumekucha.
Kumekucha haswa. Kwa tunazungumzia ile baada ya Isha, tuzungumze hivyo. So baada ya Isha mtu ndio anaelekea kulala.
Baada ya Isha.
Iwe saa 4, saa 5, lakini ndio anaelekea kulala.
Saa 6. Naam, ile kwenye saa 9, 8 huwa anaamka kufanya sunna zile za usiku.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtume Muhammad hupenda kufanya swala za suna za witiri ili alale. Ndugu yangu hapa hakukosea sana.
Witiri jina hilo kidogo lilipita witiri.
Hakukosea sana, lakini yupo kwenye mule mule ambapo yeye alikuwa ameelekea. Maji haya ni Fatul Jasad, ni maji dawa kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Hii ni zawadi kwako. Haya ni maji, maji dawa, maji tiba. Uko tayari kuyapokea Sheikh?
Naam, naweza nikasema niko tayari lakini sijajua ni sadaka ya aina gani, maana kuna sadaka aina nyingi.
Hii ni sadaka, haya ni maji dawa. Ndani ya chupa hii kuna maji ya mchanganyiko wa aina 7. Muda utakapojalia kufika wa kufuturu, futuru robo chupa ama vifuniko vitatu. Na usiku wakati wa kulala vifuniko vitatu. Chukua kidogo jipake kwenye mwili wako kuondosha maradhi na hasadi kwenye mwili wako. Maji haya ni tiba mbadala. Yatakusaidia sana kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kwanza unamfahamu Sheikh Sharif?
Huyu Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu wako wengi shekhe. Labda
Huyu ambaye namzungumzia hapa. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri.
huyu simfahamu.
Huyu ni bwana mdogo yuko Kongowe kwa Mkorea. Alianza kufanya masala ya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja.
Aha. Akiwa na umri wa mwaka?
Mwaka mmoja alianza kufanya masala ya dua.
Hapo hapo Kongowe.
Hapa nchini Tanzania, sio Kongowe.
Tanzania sio Kongowe. Ila sasa hivi yuko Kongowe.
Yuko Kongowe ndio kituo chake kilipo. Ukibahatika kukutana nao kwa macho, ungependa umwambie nini?
Kama ningebahatika kumuona kwa macho ningemuomba nifanye dua tu ili Mwenyezi Mungu anijalie kwenye majambo yangu na kufanya ibada kwa ujumla. Haswa ni hilo tu.
Nikushukuru sana jua hilo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, nikiwa nimetoka hapa lakini naona ndugu zangu wakiwa wapo huku wananiangalia, saumu ikiwa ndo tunaendaenda tena kumi la kati la pili ili tukiwa tuko katikati. Alhabibi, jina lako? Sheikh, Muislamu kama mimi, Muislamu kama mimi, wala usikwepe maiki. Tuanze na wewe kwanza, tuanze na wewe kwanza. Kwa nini Sheikh unaogopa? Alhabibi, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jina lako na ni mkazi wapi Sheikh?
Anaitwa Hamimu.
Tuko ndani ya mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala ya tarawih Sheikh ina adhana ngapi? Swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Sijui.
Huyu hajajua, labda nikufuate Alhabib na wewe unawezekana ukawa mjuzi kidogo wa kulijibu hili. Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Arab Mangaka.
Abubakar, swali langu nadhani umelisikia hili ambalo nimeliuliza hapa. Uko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Eh.
Swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Hiyo mimi sijui.
Yeye anasema hajui, lakini yuko Alhabib mwingine huko. Nadhani yani kwenye hili goli la viatu hili nitapata jibu tu. Jina lako ndugu yangu na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Faraja Abdalla, natokea Mtwara Tandahimba.
Faraji, umebahatika kuipata somo ya leo ndani ya 14 hii.
Naam, naam.
Swali langu ile ambalo nimewauliza wenzio, swala ya tarawehe, swala ya tarawehe ina adhana ngapi?
Naam. Dasha hilo sina elimu nalo. Sina
Mwezi huu tulionao, mwezi wa Ramadhani, nisikilize vizuri. Mwezi huu wa Ramadhani, mwezi tulionao katika kalenda za Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
huu kwa mujibu wa Uislamu huu ni mwezi wa 11 au 12.
Naam. Toa jibu ambalo una uhakika nalo, usiseme huu au huu. Yaani usiseme 11 wala 12, toa jibu.
12.
Yeye anasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Jibu lake hapana. Na mtazamaji, nikiwa bado niko eneo hili hapa kuwahoji hawa wafanyabiashara, lakini kama vile ambavyo nimekuambia awali, niko eneo hili la Mbagala rangi tatu jijini Dar es Salaam, ambapo naongea na ndugu zangu hawa. Pindi ukibahatika kujibu swali langu unapata majidawa haya kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Yule mwamba alianza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja. Haya ni majidawa, ndani yake kuna mchanganyiko wa maji aina 7. Ndugu yangu, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Hamza, ni mkazi wa Mbagala rangi tatu.
Hamza, umefunga kaka?
Nimefunga.
Mbona mdomoni kuna kitu na kichezesha chezesha hicho?
Hamna, hii si suna tu.
Kutafuna suna?
Hapana,
Hamza, inawezekana ukawa humjui lakini unamsikia ama unamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
namsikia simjui.
Mtume usiku kabla hajalala alipenda kuswali swala za namna gani? Ama swala gani? Kabla hajalala usiku.
Kabla hajalala
Yani kishamaliza mambo yote ya mchana kutwa, sasa anataka kulala, lakini hapandi kitandani mpaka aswali hiyo swala. Ilikuwa ni swala gani?
Do.
Sala ya maombi.
Yeye anasema Mtume alikuwa anaswali swala ya maombi, lakini ilikuwa inajulikana kwa jina gani?
Kwa jina
Yawezekana kama hujakosea, ila taje jina lake. Maana hii hapa nguo, lakini ukisema nguo unakosea, unatakiwa useme fulana au shati. Hii nguo hujakosea, lakini je, nguo hii nguo gani? Swala ya maombi kweli, lakini je, swala gani?
kwa jina limenitoka.
Yeye anasema kwa jina limemtoka, lakini alikuwa akiswali swala ya maombi. Ni kweli hajakosea, ingawa hakuweza kuitanabaisha vizuri. Hamza, nikupe hongera ndogo. Swala alokuwa akiswali Mtume kabla hajalala ni swala za witiri. Kabla hajalala, akimaliza hapo ndio anaenda kulala. Kwa hiyo umesema swala za maombi, ulikuwa uko mule mule, sema ulishindwa kuitanabaishia, na ndio maana nikakutolea mfano kwamba hii ni nguo, lakini nguo hii nguo gani? Tuko pamoja. Naomba nikukabidhi zawadi Hamza. Hii ni zawadi yako. Haya ni maji tiba, maji dawa. Ndani ya chupa hii ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7. Muda wa jioni utakapofika, kunywa robo chupa. Usiku kabla ya kulala kunywa robo chupa. Chukua mengine jipake kidogo kwenye mwili wako kama unavyojipaka mafuta. Ni tiba nzuri kwenye mwili wako kuondosha maradhi na hasadi za wanadamu. Nikutakie Ramadhani njema. Ila usitafune bwana Hamza. Hebu kiteme hicho bwana, kama kweli umefunga. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Niko na kaka yangu hapa naye muda mrefu akiwa anatuangalia sisi, anatufuatilia sisi, lakini pia kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye anayapata haya yaliyo mazuri zaidi. Labda ndugu yangu, jina lako?
Asmani Bakari.
Athman, tuko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na tunapita hapa kuulizana maswali, kubadilishana mawazo. Ukibahatika basi kujibu swali langu unapata zawadi ya maji tu, maji mazuri kabisa kutoka Firdaus Dua Center. Uko tayari kujibu swali langu?
Niko tayari.
Umefunga?
Nimefunga.
Leo ya ngapi shehe?
14.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Sijajua.
Yeye anasema hajajua, lakini namuona kaka hapa, kaka mtu mzima kidogo huyu, umri tukiwa tunashabiana shabiana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Kaka, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Abdalla.
Mkazi wa wapi?
Mbagala hapa hapa.
Sheikh Abdallah, umefunga?
Nimefunga.
Tuko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Mwezi wa
Ramadhani mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
kwa mwaka.
Ramadhani mwezi wa ngapi? Yaani kama vile ukisema Julai mwezi wa 7.
Imekuwa mwezi wa 3 mwaka huu.
Nisikilize vizuri. Julai ni mwezi wa 7. Ramadhani mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Hapo nitoka kidogo shekhe.
Yeye anasema limemtoka kidogo kama vile ambavyo limemtoka ndugu yangu, lakini wewe ambao unafuatilia haya, umesubscribe hapa, unafahamu haya vyema tuweze kuwafahamisha hawa ili hata tukikutana wewe usitetereke. Ramadhani kwa wasiojua, Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiislamu. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama vile ambavyo nimekuambia awali kwamba leo nimetembelea eneo hili la Mbagala ambapo lengo kukutana na wafanyabiashara, kuuliza maswali tu madogo, pindi tu akijibu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi humpa mojawapo ya zawadi tulizonazo. Na leo tuna maji haya Fatul Jasad, maji dua, maji tiba, maji dawa kutokea pale Firdaus Dua Center. Alhabibi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, naona unafanya fanya mchakato mchakato wa chai chai, pilau na mambo mengine.
Hii ni kwa ajili ya chai peke yake.
Lakini sasa zinatumika hata kwenye pilau pia.
Inatumika mashallah. Naam.
Labda jina lako na ni mkazi wa wapi?
Amini Qasim Abdallah, anapatikana Mbagala Charambe.
Sheikh Kasim, naomba nikuulize swali dogo tu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa hapo kidogo nimesahau.
Nikubadilishie swali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kulala usiku hupenda kuswali swala gani alafu ndio alale?
Ya swala mwisho kabisa katika swala za usiku ni witri. Akiswali witri, baada hapo ndo, yani witri ndo swala za mwisho katika swala za sunna. Kwa hiyo kuna zile zingine tahajjudi, kuna sunna za haja, tauba na vile vile shukura, zote ni sunna, lakini miongoni mwa sunna ambazo ni muhimu sana kwa Muislamu wa swala za mwisho za sunna ni witri, hapo ndo analala.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Qasim Abdallah.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir?
Simfahamu.
Huyu mwamba Alianza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja. Huyu ni Sharifu, amezaliwa hivyo na amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu.
Anapatikana wapi?
Anapatikana Kongowe kwa Mkorea. Naomba nikukabidhi haya maji kama zawadi kwako. Haya maji ni mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Maelezo yote yako hapa. Kunywa vifuniko vitatu jioni ukifuturu, kunywa vifuniko vitatu usiku ukitaka kulala. Lakini pia chukua robo ya haya maji weka mkononi kama mafuta, jipake kwenye mwili wako. Mungu akufanyie tahafifu katika maradhi ambayo yanakuandama mwili wako, katika husuda, vijicho vya watu. Si kila mmoja unapenda wewe upeki hivi vitu.
Sahihi.
Mwingine hapendi. Nikutakie Sheikh yaliyo mema. Lakini mengi fuata maelekezo haya.
Basi na wewe pia. Basi mimi katika jingine nakutakia
Naam.
bimaana kuingiza uchamungu katika moyo na kufanya majambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah ndio kila kitu, ndio mmiliki wa hii dunia na ndiye mmiliki wa akhera. Na ndio anamiliki sekta zote dunia, yani yaliyopo duniani yapo katika miliki yake na yaliyopo akhera yapo katika miliki yake.
Umenifurahisha. Yaani nikupe nafasi ya mwisho tu. Hebu mtakie mtu yote Ramadhani karimu.
Anakutakia kwanza wewe na marafiki zako zote, wakiwepo mama, babako na wengine. Na mimi pia nawatakia wenzangu inshallah.
Amina thumma amina. Amina thumma amina. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hapa namuona mzee wangu anaandaa hii iftari. Haya ni magimbi na maboga kama hivi ambavyo tunayaona yako hapa, na anasema bei sio kubwa. Wewe ambaye umefunga basi fika hapa upate magimbi, upate maboga na vyote ambavyo viko. Tunaona hata viazi pia vipo hapa kwa ajili hii. Labda mzee wangu, asalamu alaykum.
Alaikum salaam, salaam, salaam.
Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwanza mzee, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi jina langu naitwa Aliman Zitindwa.
Sheikh Almas Tindwa.
Aliman Zitindwa.
Ali Manzi Tindwa. Yule ambaye nakusikia sikia sana kwenye radio na vyombo vya habari.
Naam kabisa. Sana kabisa.
Mashallah. Leo nimekutana na mwamba ambaye mimi nilikuwa simjui, lakini namsikia sana kwenye vyombo vya habari. Ali Manzi Tindwa ndio yuko hapa katika goli lake hili, ambapo yeye ndio hufanya shughuli zake hapa kujitafutia riziki iliyo ya halali. Mzee Almanzi Tindwa, hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuongee, tubadilishane mawazo. Tuko ndani ya kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swali langu dogo tu, endapo labda utabahatika kulipata hili. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Mwezi wa 5.
Mzee Ali Manzi Tindwa anasema Ramadhani ni mwezi wa 5 katika miezi ya Kiislamu. Mzee Tindwa, hapo umekosa. Nikubadilishie swali. Lengo langu nikupatie zawadi hii ya maji ambayo itakusaidia katika maisha yako na utamkumbuka huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Inaanza mbili.
Mzee Almanzi Tindwa anasema swala ya tarawih ina adhana mbili. Hapa pia umekosa. Maswali yangu tu mawili umekosa. Labda tu mwisho, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Asimfahamu.
Huyu yupo Kongowe kwa Mkorea.
Ndio.
Alianza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja. Ni kipawa pekee ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa nimefika hapa, umesimamisha kidogo biashara zako, tumekaa hapa kujadiliana mawazo. Lengo kila ambaye anapata swali nimpatie zawadi. Lakini kwa ukarimu wako, utu wako, kutulia, kuacha kuyafanya mengi, maana nimekuta ndo kwanza unapanga panga mafungu ya magimbi haya. Mimi naomba nikupatie hii zawadi.
Asante sana.
Haya ni maji dawa, maji dua. Lakini pia kama unatatizika kidogo, unaweza ukaweka kidogo kwenye maji ambayo unataka kuoga, koga. Ila usikoge chooni. Kama nyumba inaruhusu uani ama vipi, angalia namna ya kuoga. Jioni ikifika, weka robo chupa, kunywa. Usiku kabla ya kulala fanya hivi. Lakini na familia unaweza kuyadilute sasa na familia, mkawa mnakunywa pamoja ama mnaoga pamoja, wewe mama na watoto, lakini jitahidi msioge chooni.
Familia?
Na hapa sehemu ya biashara, basi unaweza kumwaga mwaga tu kidogo wale wasokutakia, maana najua sokoni kuna mitihani mikubwa sana, mambo mengi.
Kuna mambo mengi sana.
Nikutakie mambo yaliyo mema. Ramadhani Karim na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia nawaona hawa ndugu zangu wakiwa wamekaa hapa wanasubiria wao mambo kadha wa kadha, wanasubiria wateja waweze kufika eneo kama hili ili na wao waweze kunufaika. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali shehe?
Safi tu.
Leo Ramadhani imekaza mapema?
Ah, leo sijisikii vizuri.
Leo hujisikii vizuri shehe? Ina maana hujafunga?
Ah, kufunga nimefunga lakini sijisikii vizuri tu.
Basi naomba nikuulize swali dogo tu endapo labda tusaidiana katika haya. Najua pamoja na kufunga hujisikii vizuri, lakini mambo yako vizuri kwako. Si unaendelea na somo?
Nafanyaje?
Si unaendelea na saumu?
Naendelea nao somo.
Jina lako Sheikh na ni mkazi wapi?
Jina langu mimi Salim Mohamed, mkazi hapa Mbagala Kitatu.
Salim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kulala usiku alikuwa anapenda kuswali swala gani alafu ndo alale?
Ah, Mtume Muhammad alikuwa anapenda kuswali labda tuseme swala tu za sunna zile, labda raka mbili then analala. Akiamka kama mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, akiamka na swali zake tahajudi raka tatu ile.
Ndio. Ndio.
Umeona? Saa 9 za usiku sijui ile usiku wa manane. Ndio hivyo. Then alfajiri tena.
Nikushukuru kwa hilo. Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Shehe simfahamu kwa kweli.
Ukibahatika kukutana naye, labda humfahamu, lakini umebahatika kukutana naye kwa Sheikh Sharifu ndio huyo hapa, ungependa umwambie nini?
Ndio hivyo, kwa sababu yeye ni Sheikh Sharifu, ina maana yeye ana vitu vingi yani vya nani. Kwa hiyo mimi ningependa tu nimwambie kwamba bwana anifanyie tu dua, kwa sababu unajua kila mmoja, kila mwanadamu anakuwa na matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu anifanyie dua labda.
Swala za suna za witiri ndizo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuziswali kabla hajalala, kama hivi ambavyo ndugu yangu amesema hapa, ingawa ametulia na maumivu lakini bado yuko ndani ya somo. Naomba nikabidhi zawadi. Haya ni maji. Maji haya ni maji dua, maji dawa. Baada ya kufuturu kunywa robo chupa, usiku wakati kulala kunywa robo chupa. Lakini pia unaweza kuweka maji haya kwa uchache kwenye maji ambayo unataka kuoga, nenda kaoge. Mungu aondoshe maradhi kwenye mwili wako, ila usikoge chooni kwa sababu ni maji ambayo yana dua ndani yake. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na bado niko hapa naendelea kukutana hapa na wafanyabiashara kama ambavyo unaona leo nimezungukwa kidogo na vikombe, lakini magimbi uliyaona, tangawizi uliziona na mambo kadha wa kadha. Ndugu yangu, labda jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi jina langu Ibrahim, mkazi wa ni mzaliwa wa Pwani ila nakaa hapa Mbagala.
E bana, hapa naongea na Nabii Ibrahimu hapa, ndio niko naye hapa ili tuweze kubadilishana mawazo na yeye walau kwa uchache aweze kuzungumza kile ambacho anacho. Kapu langu bado liko pale na Fatu Jasadi, maji dawa yale, maji dua, maji tiba ambayo yamefanyiwa visomo maalum, lakini ndani ya chupa ile kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapofika kipindi kama hiki huwaombea watu wote kwa ujumla waweze kuwa katika amali njema, waweze kuwa katika funga njema. Lakini ukisoma neno moja la Qur'an unapata thawabu 10. Ndani ya mfungo huo mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Ramadhani mwezi wa 11.
Yeye anasema Ramadhani ni mwezi wa 11 katika miezi ya Kiislamu. Labda nije kwako hapa ndugu yangu, jina lako na ni mkazi wapi?
Saidi Ismaili ya
Sheikh Said, umefunga? Swali ambalo nimemuuliza Ibrahimu huku, Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu? Yeye amesema mwezi wa 11.
12.
Huyu anasema Ramadhani ni mwezi wa 12. Hapa karibu hakuna mtu mwingine ambaye labda ningeweza kumuuliza hilo swali kwa faida ya wote. Unamfahamu Sheikh Sharif Daus Al-Qadri Said?
Namsikia, sija kumuona.
Ibrahim, unamfahamu Sheikh Sharif?
Sheikh Sharif.
Huyu amesema mwezi wa 11, huyu amesema mwezi wa 12, lakini jibu lake hapana, wote wawili wamekosa. Na zawadi yangu ya maji hii wanaikosa. Ila kwa wewe ambaye umenifuatilia nikiwa niko nao hawa, Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiislamu. Hili ndio jibu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tisaidie wakati, saidie wakati.